Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, ikiwa ni miaka mitatu imepita tangu kifo cha hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na siku hii ya leo tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2024 anatimiza miaka mitatu tangu alipofariki mwaka 2021 tarehe kama ya leo. Mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali Venance Mabeyo amefunguka mambo mengi mno, lakini pia ukiachana na kile alichoambiwa na hayati Magufuli kabla hajakata roho, ameelezea pia ni kwa nini walichelewa kutangaza kifo cha Magufuli. Na ukiachana na hilo, ameelezea pia baada ya kifo cha Magufuli na kwa kipindi hicho rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa ni makamu mwenyekiti. Je, suala zima la kumwapisha Rais Samia lilikuwaje? Anasema ya kwamba kulikuwa na minong'ono mingi sana, lakini pia kulikuwa na majadiliano mengi sana kwa mujibu wa katiba. Lakini pia je, aapishwe kabla ya kumzika hayati Magufuli au aapishwe baada ya kumzika hayati Magufuli? Katiba inasema nini? Hivyo CDF Venance Mabeyo ameelezea kuzungumza vitu vingi siku hii ya leo, lakini kubwa zaidi Jenerali Venance Mabeyo ameelezea mkanganyiko uliokuwepo wa neno amiri jeshi mkuu au amirati na namna ambavyo Rais Samia aliapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Venance Mabeyo anasema tuliwaambia jeshini hatuna mwanamke, yaani hatuwa identify, hatuwatambui kama wanaume au mwanamke, kama wanawake au wanaume. Jeshini tuna afisa na askari na hakuna mwanamke na mwanaume. Na kuhusu neno amiri tukasema litabaki kuwa ni amiri jeshi mkuu na sio amirati. Jenerali mstaafu Venance Mabeyo akizungumza siku hii ya leo. Jenerali Venance Mabeyo anasema kulikuwa na mawazo mawili baada ya kifo cha hayati Rais Magufuli. Je, rais mteule kwa mujibu wa katiba ambaye ni makamu wa rais wa wakati huo aapishwe kabla ya kuzika au baada ya kuzika? Kulikuwa na mjadala hapo, ikaja lojiki au mantiki kwamba kuna maraisi watatoka nje kuja kuzika. Je, watapokelewa na rais au na makamu wa rais? Tukaona ni lazima rais awepo, hivyo tukafikia maamuzi makamu wa rais aapishwe kuwa rais, na anasema baada ya kujadiliana kwa muda ndipo akaamua sasa kumwapisha Rais Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kipindi hicho alikuwa ni makamu wa rais, na kwa mujibu wa katiba yeye ndiye aliyepaswa kuwa kiongozi mkuu wa nchi yetu ya Tanzania akichukua nafasi ya hayati Magufuli. Una nafasi ya kutochea maoni yako, lakini kwa taarifa mbalimbali tutaendelea kukujuza hapa. Kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi. Hii ni Uhuru Media Online.